Sehemu hii ya tatu tunaona sasa ninapokuwa nimeweza kuingia kuishi kwenye kanuni zake, kuingia kwenye kuomba kwa kanuni zake, mpaka nimeingia kule ndani. Yaani kanuni zake kwa jinsi moyo wangu umekuwa safi mbele zake, kanuni zake zimeweza kuniwezesha mimi kuweza kuingia kwenye maombi. Sasa kwenye maombi ndio tunakutana hii sehemu ya tatu ya kwamba ninazama vipi ndani ya maombi haya. Kuomba si kupokea. Naweza ukaomba nikajua nimepokea ama napokea, kumbe sivyo, kwa sababu ni jinsi nitakavyozama, kwa maana jinsi nitakavyopata upenyo wa kuingia kwenye baraza na yeye. Upenyo wa mimi kuomba ni jambo moja, na upenyo wa kupata nafasi na kukaa na yeye na Bwana katika maombi, hilo nalo ni jambo lingine. Hilo ni jambo lingine kwa sababu tunarudi pale pale kwenye kanuni za Mungu kwamba ni namna gani ninakaa mbele zake. Yaani hapa hata sijui kama naweza kuelezea, maana yake nakosa lugha ambayo nitaweza kuelezea kipengele hiki. Kipengele ambacho ni cha ndani sana. Yaani ni cha ndani kupita maelezo. Kipengele ambacho mtu anahama katika ulimwengu wa damu na nyama anaingia katika ulimwengu wa roho. Sasa sisemi kwamba maombi haya mengine tunaoomba, yani kama vile tunaomba tukiwa na akili zetu na nini, sio sahihi. Ni sahihi pia. Lakini sasa tunataka kumlingana Mungu katika maisha yetu, katika kazi zangu, katika yani hivyo, katika kila kitu. Lazima nipate nafasi ya kupata upenyo huo. Nikiupata upenyo huo, yani njia yangu ikitengenezeka, nikapata upenyo huo, kunakuwa na urahisi wa kuendelea kuwa naye kwenye baraza. Yaani nikisema urahisi, sio kwamba urahisi kwamba nikakae tu nifanye ninavyotaka alafu nitakuja tu nitapenya. Hapana. Kunakuwa na urahisi kwa sababu njia yangu inakuwa imeshafunguka. Kama kuna kazi ngumu ambayo tulionayo ni ya kuupata huu upenyo ambayo tunazungumzia katika kipengele cha tatu. Kuupata upenyo huu ni pale mahali unaweza ukakaa naye, Mungu ni, Bwana Yesu nisaidie. Unaweza ukapata nafasi ama sio kibali, kwa sababu kibali ushapata ukaingia, lakini nafasi ambayo anaweza wewe ukazungumza na yeye akazungumza, yani kuna namna fulani, sijui niseme ya kirafiki, kwa sababu mara nyingi kwenye maombi, hii simu ni ya nani sasa? Watu wanapiga nikate. Ni simu ya nani? Nikate. Sasa watapiga tena. Weka nini aeroplane. Manake itanisumbua hapa, iko kwenye vibration. Kwa maana hiyo, maanake nikikata atapiga tena, manake hajui ni nini. Kwa hiyo wewe wekee tu aeroplane mode ili asikupate, usinisumbue, alafu utamtafuta mwenyewe kwa sababu nilishampata. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo kwenye maombi haya, kwenye hivi hii kipengele cha namba 3, sisi sote tunaelewa kabisa kwamba tunaomba, sio kwamba hatuombage, tunaomba, lakini sisi ndio tunakuwa wazungumzaji. Alafu tukishazungumza sisi, mara nyingi tunamsubiri yeye atutembelee kwenye ndoto. Yaani baada ya kuomba sasa tunamsubiri yeye anitembelee kwenye ndoto, ndio nitasema nilivyokuwa naomba nimeonyeshwa hiki, nimeonyeshwa hiki, nimeonyeshwa hiki. Sasa hii ni hatua nyingine sasa. Ni hatua ambaye mnazungumza. Ndio maana kuwa barazani. Barazani na maana mahali upo na yeye yupo, mahali alipo na wewe upo, mnazungumza. Yaani pale ni mazungumzo mpaka unamaliza kuzungumza naye umeondoka na majibu. Nimeeleweka hapo? Sio nasubiri usiku nkalale ndio niote kwamba atasema ama asemi.
Hivyo. Lakini hapo ni ile kwamba mmekaa mnazungumza, mnaonana mkiwa mnazungumza. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine. Maana nasema Mungu anisaidie kwa sababu ni hatua ya ndani na sijui kama nitaweza kuieleza sana, lakini nafikiri nitaitolea tu picha iweze kueleweka. Ni hatua ambaye mtu akishafika hii sasa ni ile hatua kama ya Enoko, ambaye nitolee mfano hiyo sasa, kama ile ya Enoko, wakawa marafiki kiasi ambacho Bwana anakuja, wanakaa wanazungumza mpaka mwisho wakaamua kuondoka naye akaenda. Sasa sisemi ukifikia hapo utaondoka naye, hiyo ni ya kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachozungumzia nataka uweze kuelewa kwamba namaanisha nini. Kwa hiyo tunaondoka katika kile kiwango cha kwamba nitaomba kweli, naomba, alafu kitu gani kinanifanya nijue kwamba Bwana amenisikia? Ni kwa sababu amenitembelea kwenye ndoto. Umeona? Ama labda sijui baadaye amekuja akasema nami kupitia neno, ama saa hiyo hiyo akasema nami kupitia neno, akasema labda fungua mahali fulani. Yaani kuna zile ishara za kuonyesha kwamba amenisikia kwa sababu kuna kitu kimeonekana kimesemezana. Lakini hii sasa jamani, hii ni ile ana kwa ana mnazungumza. Unaweza sasa, nikisema hivyo haina maana kwamba utamuona huyu hapa amekaa, japo pia unaweza kumuona. Lakini anasema na wewe katika kile unacho, unaweza ukasema, ukimaliza na yeye anasema, na ukimaliza akimaliza na wewe unasema. Kwa hiyo mnazungumza. Ndio kila alisema njoo tusemezane. Kusemezana manake mimi nasema na yeye anasema. Sasa hizo ni hatua ambazo sisi kama watumishi wa Mungu kwa kweli kiweza kufika kwenye hatua hiyo ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri kwa sababu mimi niseme tu ni hatua nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua nzuri. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambaye mtu anazama kwa kupata upenyo wa kuingia kukaa kwenye baraza lake Mungu. Ni watu wachache. Hatua hizo ni za watu wachache wanaweza kuingia hapo, sio kila mtu, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuilipa hiyo gharama. Kwa sababu gharama ya kupenya kuingia mahali hapo si maombi. Kwamba gharama yangu haitokani na maombi kuingia hapo. Gharama yangu ya kuingia mahali hapo inatokana na Mungu kuniamini. Gharama ya kuingia mahali hapo inatokana na Mungu kuniamini. Na Mungu ananiamini ama anafika hatua ya kuniamini kutokana na ni namna gani nimekaa naye. Kwamba nimekaa naye ameona uadilifu wangu. Kwamba mimi nimekuwa sio mtu wa kumlet down kila mara. Kwamba leo niko hivi, mara kesho nishaanguka, mara leo niko hivi, kesho nitakuwa hivi. Sasa ukiangalia hatua hiyo ya mwendo wa namna hiyo inampa mtu kuwa na mwendo mrefu, kwa sababu wakati nilianguka nikainuka tena, ananipa muda tena wa kunitazama. Wakati bado ananitazama, nitaenda tena kombo, narudi tena, ananipa tena muda wa kumtazama. So unakuta hayo maisha yanapokuwa ya muda mrefu ni dalili ya mtu ambaye ameshindwa kulipa gharama. Kwa hiyo kila mara kunakuwa na hizo ups and downs, ups and downs, ups and downs, hivyo hivyo. Lakini sasa hii tunayozungumzia, ndio maana nikasema hii ni hatua nyingine ambayo mimi pia nashindwa kuielezea, lakini nafikiri mpaka hapa Bwana ameshatusaidia kwa namna fulani, kwamba ni hatua ambayo mimi nimekubali kulipa gharama, na gharama yake kuu ni ya kuikana nafsi. Hapa tuzungumze habari ya moyo safi. Maana moyo safi unaweza ukageuzwa tena. Moyo safi unaweza ukawa msafi leo, kesho ukawa mchafu. Lakini gharama ya kuikana nafsi, kuifanya nafsi yako isiwepo, manake ni mtu aliyekufa. Ni mtu ambaye amefanya nini? Amekufa. Haishi tena, bali Kristo anaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. So hizi ni hatua ambazo mtu akifanikiwa kufika hapo, kwa sababu ni wachache sana, gharama yake ni ngumu, ni nzito, inahitaji maamuzi makali, magumu, inahitaji kama vile unaweka mapamba kwenye masikio, Unafunga na macho yako unatembea, yani unakuwa kipofu, kiziwi na bubu huku duniani, na miguu, kila kitu kinakuwa kimefungwa. Kwa hiyo dunia inakuwa sio ya kwako tena. Hapo sasa unaweza ukaingia kwenye baraza la Mungu ukakaa naye. Yaani kusema kukaa naye sasa, na maana tukizungumza baraza maana yake ni nini? Ni hatua ambayo Mungu anaweza akakudhaminisha. Sio Kiswahili sahihi, sijui. Akakudhaminisha dhamana yake. Akakudhaminisha dhamana yake kwa sababu umemuonyesha ya kwamba waweza ukaibeba kwa ile gharama ambayo uliolipa sasa, na umeenda naye kwa mwendo mrefu, na huo mwendo ambao anaenda na wewe na wewe, yani unaenda nao kufikia hatua hiyo, kuna mambo yatakuwa yanapigana na wewe kule njiani, lakini yanakuwa hayapati nafasi. Hayapati nafasi kwa sababu nafsi haipo, Helena hayupo. Kwa hiyo shetani anayekuja kwa Helena hamkuti Helena, maana hayupo. Nafsi imekufa sasa. Kwa hiyo Helena hayupo. Kwa hiyo kila akijitokeza anakutana na Yesu. Kila akijitokeza anakutana na Yesu. Kila akijitokeza anakutana na Yesu. Kwa hiyo sasa mwendo huo sasa ndio unakuta kwamba inatengeneza hayo mazingira ya kuweza kukaa na yeye sasa, kwamba anakusogeza karibu yake sasa. Anaanza sasa kidogo kidogo anaanza kusema hivi, anaanza kusema. Sasa ikifika hatua hiyo, maombi marefu yanapungua. Unaingia kwenye hatua ya mazungumzo. Sawa? Unaingia kwenye hatua ya mazungumzo sasa, kwamba anaanza kukuelekeza kwa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Na wewe sasa utakapokuwa unaenda mbele zake kukaa kuongea naye, sasa yale aina zile za maombi zile ambazo tunaziombaga zinakuwa zimepungua ama hazipo, kwa sababu kuomba aina hiyo, yani jinsi ambavyo tuna yani hao maombi marefu, niseme tu maombi jamani, sijasema maombi marefu ni mabaya, sababu wanafundisha kitu kingine. Tumeingia kwenye level nyingine ambayo ni ya ndani, kwamba maombi yale ambayo yanakuwa ni marefu yanaashiria pia utoto, uchanga, ambapo mtoto ana lugha ya kufafanua sana ili baba yake akubaliane na hali. Unashangaa naelewa sasa. Jamani, kibinadamu si kawaida. Mtoto atajieleza, atajieleza, atajieleza. Yote hiyo anatafuta babake amuelewe kwa sababu anataka kitu. Sio maelezo yanakuwa marefu. Yote hayo ni kwa sababu kuna kitu kimoja kinatakiwa, lakini anataka mzazi aweze kuelewa vizuri lugha ya ushawishi ili aweze kumpatia ama kutoa. Mzazi aweze kuona kwamba okay, umuhimu wa hichi ni nini kutokana na maelezo yote aliyoelezea. Kwa hiyo basi baba anasema anaachilia. Lakini kishafika kwenye hii hatua, ni hatua ambayo mnazungumza sasa. Ingine hata sio wewe utasema unataka, yeye atakupa kwa sababu anataka kukupa. Kwa hiyo ndio zile hatua unafika mtu kwamba unashangaa hujaomba lakini kitu kimefanyika. Haujaomba. Sasa ni yeye sasa anakuwa na wewe umeshafika kwenye ile hatua ya hiyo wanasema ya kukua. Umekua sasa. Kuna vitu ambavyo ukiwa mdogo mdogo mtoto, kwa maana mdogo mdogo, utasumbua sana ukiwa unavitaka. Lakini ikifika ukishafikia level fulani ya umri fulani, vile vitu vinapoteza maana. Ndio ukishapoteza maana hautaweza kuviomba na hautaomba. Kwa maana hiyo linarudi sasa, inarudi ile jukumu kwake yeye kuhakikisha kwamba huyu mtoto wangu anahitaji hiki, na kwa sababu anakihitaji nitampa, kwa sababu yuko busy na vitu vyake, na vitu vyake na kazi ambazo nampa aweze kuzifanya. Sasa ndio tunarudi pale pale ninaposemaga biashara ya kuomba kila siku, ndio maana nasema maombi marefu yatapungua. Yatakuwa marefu kwa ajili ya yale majukumu uliyopewa, lakini hayatakuwa marefu kwa sababu ya mambo yako. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu anafunga siku 40 kwa ajili anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki. Utafunga siku 40 kwa sababu ya watu. Utafunga siku 40 kwa sababu siku ya nini na nini na nini kulingana na sasa, kwa sababu unakuwa umeanza kukabidhiwa majukumu mazito.
Uzito wa majukumu ndio utapunguza urefu wa maombi ya matakwa yako, kwa sababu sasa yale majukumu ambayo ulionayo yanakulazimu kuyabeba, maana umeshadhaminishwa na uliaminiwa, kwa sababu ulionyesha uaminifu wako na Mungu. Unajua Mungu, ndio maana watu wanamchezea chezea, kwa sababu Mungu ni mwepesi wa kumwamini mtu, yaani ni mwepesi. Ndio maana mtu akitubu anasamehewa, alafu Mungu anamwamini tena, alishamsamehe, anaendelea. Kumbe hapo mbele pana mtego, anaenda kuanguka tena hapo. Kwa hiyo Mungu haangalii ule mtego wa pale, anamsamehe mtu alafu anaassume kwamba atasimama. Kwa hiyo Mungu anamwamini mtu haraka. Sasa mimi anakuwa mimi nishamtengenezea mazingira ya kuniamini, alafu na kunikabidhi majukumu, mambo, vitu, watu hivyo. Alafu mimi nikute kwamba leo nimekabidhiwa majukumu, alafu mimi naomba habari ya mkate, naomba sio habari ya nini. Sasa hivyo ni vitu vya watoto, na mtakuwa mnakaa baraza sasa hilo katika kukusikizisha, kwa sababu ana mambo amekukabidhi, ana majukumu amekukabidhi. Kwa hiyo kwa vyovyote anahitaji kuzungumza na wewe, si ndio? Amenikabidhi mzigo wake, kwa hiyo anataka kuzungumza na mimi ajue mzigo wake umefika ama hujafika, umefika salama ama umeibiwa njiani, imekuwaje ama imekuwaje. Kwa hiyo suala la wewe kuwa baraza na yeye mara kwa mara litakuwa ni la kawaida. Kwa hiyo najikuta kwamba yani kukaa karibu na Bwana kunakuwa kwingi, ama kwa nafasi yake inakuwa kubwa zaidi kuliko kucheza cheza na kufanya mambo mengine huko. Na kwa sababu hiyo basi utaanza kujikuta kwamba vitu vingi vinaanza kupoteza nafasi kwenye maisha yako, na vikipoteza nafasi kwenye maisha yako ndio pale utaanza kuona ni kama vile kila, sio kwamba unasahau, lakini ni kwamba kuna yale ulionayo ambayo umekabidhiwa, umeaminishwa, ni mazito na yamebeba thamani kwako sasa kuliko yale ambayo ulikuwa unasumbuka nayo wakati huo. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwamba hii sasa ni hatua nyingine, lakini kila mtumishi anapaswa afike kwenye hatua hii. Kila mtumishi, haya ndiyo makusudi yake Mungu. Kutokufika kwenye hatua hii ni kushindwa kukamilisha kusudi, whatever, majukumu na kadhalika. Kuna hatari ya kushindwa kukamilisha. Kwa sababu gani? Katika level hii ya huku chini ambayo tunazungumzia, masumbufu unaokutana nayo ni mengi, mambo unayokutana nayo ni mengi, matakwa yako ni mengi. Sasa hayo yote yakija pamoja, alafu na lile ambalo Mungu amekukabidhi, lililokabidhiwa kwako na Mungu linanyonywa nguvu na hayo yaliyo ya kwako na hayo sijui ya watu wako sijui nini na nini. Sasa ni pale unakuta kwamba watumishi tunasumbuka, mara imeshatokea hivi, mara imetokea hivi. Hiyo yote ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeshikamana na sisi, ambavyo vitu hivyo vinanyonya kile ambacho Mungu anatazamia niweze kukisimamisha. Na inapotokea hivyo sasa, na utendaji wangu unazalisha vitu vilivyokonda, yaani kama ni mtoto anazaliwa amekonda, kama ni nini, yani hilo jukumu linakuwa nimepewa, utendaji wangu unakuwa hafifu, kwa sababu nina mambo mengi mimi yananikoroga kichwa na mambo mengi ya kusumbukia kwa ajili yangu. Kwa hiyo muda na hicho cha Mungu sina. Sasa baraza utakaa naye wapi? Unaona hiyo pointi sasa? Baraza atakutafuta wapi wewe? Na wewe unataka kuua mtoto wake sasa. Anakutafutia wapi? Pale anaanza kutengeneza mazingira, nani aje akatengeneze mazingira ya kumsaidia huyu ili kile kisife. Kuna mtu ameelewa hapo eh? Kwa hiyo ukishaweza kumaster hiyo ama ikishajengeka ndani yako ukaipata hiyo nafasi, kuendelea kukaa kwenye baraza na Bwana inakuwa sasa ni jambo la kawaida, kwa sababu lazima mkae mzungumze. Amekukabidhi amana na we lazima umpe ripoti. Amekukabidhi kazi, lazima uzungumze naye. Unapofika mahali umekutana na hiki na kile, lori imeharibika njiani, lazima uwasiliane na aliyekukabidhi mzigo, aliye mwenye kazi, ambaye aliyekuajiri. Unabeba mizigo ya watu, lazima utawasiliana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, haiwezekani ukawa kwenye utumishi mawasiliano yakawa hayapo kati yako wewe na huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nafikiri hapo nafikiri nimeeleza vizuri. Kwa hiyo sasa kila mtumishi anatakiwa ayatengeneze mazingira yake. Na hicho ndicho ambacho mimi nakazana nacho kwetu. Sasa ni nyinyi muweze kujua kila mtu kwa jinsi yake. Nimesema kila mtu achunge saiti yake, kila mtu akae chonjo, na kila mtu sasa atengeneze mazingira yake ili aanze kupangua vile ambavyo vinasimama kama kizuizi. Yaani unafika mimi kuna wakati tena, sio kwamba ni wakati, mara kwa mara inanitokea. Mara kwa mara inatokea, unaona kwamba kuna kitu kinakuja kinanisonga. Ni kitu ambacho labda nimekuwa nafanya ama nimekuwa nikikitumia wakati fulani. Sasa nimefika mahali kwamba sina tena nafasi na hicho kitu. Kwa hiyo ndani yangu kuna wepesi wa kuachilia, kwa sababu nishapima uzito wa kusudi nalobeba na hivyo vitu. Kwa hiyo mimi huwa napelekea hivi, vinaenda. Hakuna kitu kinakuja kusimama hapo mbele yangu. Ni kwa nini? Kwa sababu yani nishahama huko na nimeenda. Sasa sisi tatizo ni kwamba kila kitu tunataka kukishika, kila kitu tunataka kukumbatia, kila kitu tunataka. Sasa hiyo ni hatua ambayo kama vile vitu vilikuwa vinakushikilia kwamba sijui nini, mbona sina chakula, mbona nini, sina hivi. Hayo ni mambo ambayo mwenyewe atakuwa anashughulika. Atashughulika mwenyewe wakati wewe unashughulika na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeondoka na mzigo wa tajiri yako unapeleka Uganda. Umepewa pesa, sijui allowance, sijui makorokoro gani ya safari. Mmefika njiani lori imeharibika. Gari ilivyoharibika mmekaa njiani siku 10. Pesa za allowance siku 10 hizo mngekuwa mshafika na kurudi kulingana na budget mliyopangiwa ya matumizi na hela iliyopewa. Inakuwa hizo siku 10 na kituo mnakuwa mmesharudi. Lakini gari imeharibika. Na mko siku 10 hizo bado mko hapo njiani, labda mko Iringa ama si mko wapi, kama mnaenda Uganda labda mko Arusha ama mko Kenya, mmevuka mpaka mko kwenye nchi nyingine. Lakini kwenye hiyo nchi ambayo mko Kenya hamwezi kwenda. Wewe utang'ang'ana mwenyewe mpaka utoe hiyo gari hapo. Haiwezekani. Lazima uwasiliane na makao makuu na kiongozi wako mwenye mzigo. Ukishawasiliana naye ajue ni nini kinachoendelea. Huwezi kuingia tu umebebewa dhamana, umepewa dhamana, alafu kisha wewe unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu. Gari imeharibika, husemi. Mlitakiwa ni siku 10, mbona nimesharudi siku 10, hauonekani, simu haijapigwa, hakuna nini. Sio unaanza kutafuta na polisi sasa kwamba fulani amekimbia. Labda ameuza amekimbia. Lakini ninapofika wakati huo nimeshawasiliana naye, na wao sasa ofisini wanaangalia. Siku 10 alitakiwa amesharudi na siku 10 yuko hapo tena, yuko kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo watanitumia pesa ya matumizi kwa sababu nimekwama. Nikiwa niko safarini napeleka wapi mzigo Uganda. Sasa hata nisipoomba watatuma hela kwa sababu wanajua. Sasa hiyo ndio level ninayozungumzia kwamba wewe umebeba mzigo wa wenyewe na unajua umebeba mzigo wa wenyewe na sheria namna gani ya kuweza kuhandle hivyo vitu unajua, kwa sababu ulishamuonyesha Bwana tokea huko nyuma na akakuamini sasa kwamba anaweza, unaweza kubeba mzigo. Sababu katika yale ambayo ni madogo madogo ulionyesha kuaminiwa. Sasa leo unapewa kitu kimoja tu ufanye kazi, utasumbua wewe mpaka inafika mahali mtu anasema jamani, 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 jamani. Sasa alafu unategemea Mungu ataenda haiwezekani, huwezi fika hapo. Kwa hiyo ule uaminifu wangu utakao kuwa unaonekana katika kile kidogo. Watumishi tunashindwa kupanda, tunashindwa kufika kuwa karibu na Mungu. Ndio maana nikasema kwamba level hii haihitaji maombi yako. So kama ni kuomba unaomba sana, lakini huwezi kufika hapa. Hapa panahitaji gharama ambayo nitailipa mimi ya kuikana nafsi yangu. Nikishaikana nafsi yangu ndipo niweze sasa kudhaminishwa ule mzigo, kwa sababu nitaubeba kwa ajili yake na nitakuwa mimi tena tamaa ya kwamba nikaiba mzigo wa watu Kenya nisiufikisha Uganda haitakuwepo, maana Helena alikufaga haishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamaa ya kuingia hapo katikati na kuanza kuinua mabega na kuanza kufanya hivi na vile, mara mmegombana, mara tunafanya hivi, mara hivi, haitakuwepo tena. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa mnaweza mkaangalia mkaona kwamba tunakuwa tumefika, tunafanya vitu vingine ambavyo havifai.
Lakini ni kwa sababu tuko katika hatua fulani, na katika hizo hatua sasa zinatutengenezea mazingira ya kulialia kila itwapo leo, kwa sababu sisi bado ni watoto. Yaani sisi kwamba ukishafika hapo wewe sio mtoto, ni mtoto kwa maana ya kibiblia, lakini tuna act, tunakuwa tumekuwa miili, lakini akili zetu zinakuwa bado za kitoto. Kwa hiyo bado tutachezea mchanga, bado tutafanya vitu visivyofaa, kwa maana nikiangaliwa naonekana kwamba sasa huyu maisha yake bado mwenyewe hajayaweza, ajui hata huyu mpaka aambiwe aoge, mpaka aambiwe afanye. Sasa utamkabidhi hichi kitu, si ni shida tu? Hebu mtunzeni tunzeni kwanza aweze kujua kuoga, kujiangalia maisha yake, ndipo tuweze kuanza kumkabidhi mali. Kama mwili wake umemshinda, mzigo wetu si utapotelea njia? Wakija waizi si watamnyang'anya, wakija matapeli si watamdanganya, na watachukua mzigo wataenda nao. Kwa hiyo hapana bwana, hebu ngojea kwanza, ngoja ngoja kwanza. So ni vitu ambavyo vinakuwa vimetushikilia sisi tukiwa katika maisha yetu haya haya ya kawaida, lakini yakiwa yanatuzuilia. Kwa hiyo hatua hii tumeiona inahitaji nilipe gharama ya kuingia ndani na kuketi naye kwenye baraza. Na kwa nini tunasema kwamba unakaa naye kwenye baraza? Amana yoyote ambaye Bwana amekukabidhi ni thamani kwako, kwamba kazi ambayo Bwana atukabidhi ni ya thamani kwako. Hakuna tajiri, hakuna mwenye mali ambaye atakayekabidhi mfanyakazi wake mali akasafirisha apeleke, alafu labda anarudi ama wanaongea kwenye simu. Sasa watampigia simu, kama wamekaa na watu wengine wanaongea, utamwona anainuka na simu ule anaenda anaanza kuongea habari ambazo hizo ni za siri. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ni za siri, za habari za mzigo wake, nini kimetokea kule na kadhalika. Wanaenda kukaa. Ama akiona mazingira ya ruhusu, ananiambia ngoja nitakupigia baada ya dakika kadhaa, niko na watu hapa, siwezi kuongea. Unaona? Kwa hiyo sasa, kwa sababu mazungumzo hayo yanahitaji faragha, ndio maana unakuwa wewe umequalify kukaa barazani, unaweza ukakaa kwenye baraza na yeye, kwa sababu ndipo mahali ambapo mazungumzo ya faragha yanazungumziwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na muda wa kuongea naye, lakini sio ile kuja tu kukuropoka mbele za watu, hey, mbele za watu hapa. Kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya mazungumzo ya kawaida, ama niseme ya wawili nyinyi katika hali ya kawaida, lakini yakiwa yamebeba faragha. Na faragha ndio hiyo tunasema sasa ndiyo barazani. Sio kwamba Mungu anakuja mnaenda kukaa barazani kama hivi. Baraza manake ni eneo ambalo katika ulimwengu wako wa rohoni hakuna bugdha wala nini yoyote, na ni mahali ambapo Bwana sasa anaweza akazungumza na wewe ukaweza kuzungumza katika yale ambayo mmekabidhiana kwa ajili ya kazi. Na hiyo ni hatua ambayo tukiweza kufika katika hatua hiyo, hatua hii inakuwa na gharama tena ya kurudi nyuma. Yaani ni hatua ambayo kuangushwa kwake shetani lazima atumie gharama kubwa sana. Mahali mtu anapokuwa amefika kwenye hatua hii, anatakiwa shetani atumie gharama kubwa sana ya kumrudisha huyu mtu nyuma endapo atakuwa anafanya hivyo. Kwa hiyo vitu atakavyokuwa anatumia shetani, hawatakuja wale mapepo wa kawaida ambaye wakija kwa sijui mtumishi wa kawaida wana so wakati mwingine anakuja mwenyewe, anatengeneza mazingira ambayo lazima wanakuwa na strategies ambazo ni za juu sana kutokana na wapi wewe mahali ulipo. Kwa hiyo na hii ndio sasa mtu yeyote anayeingia katika hatua hii amebeba umakini katika kila kitu kinachofanyika katika maisha yake na juu ya kila mtu anayekaa karibu yake, sababu huwezi kukaa kwenye uvaruvaru kwa maana kwa namna hii, kwa hatua kama hii. Maana mtu anapofika kwenye hatua kama hii ni hatua ambayo anawindwa ama ni hatua inayowindwa na shetani kwa ajili ya kuweza kumwangusha. Sio kumwangusha tu kwa sababu ya kumwangusha, kwa sababu ni mbeba dhamana. Kwa hiyo kwa sababu ni mbeba dhamana, akiharibiwa yeye na dhamana itaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. So nafikiri hilo limeweza kueleweka vizuri. Na Mtu yoyote anayefanikiwa kuingia ndani, yani kwenye barazani, niseme barazani, kukaa na mazungumzo na Bwana, ni mtu ambaye katika yale, yani ndani yake anakuwa amepokea utoshelevu. Yani utoshelevu unakuwa ndani yake. Utoshelevu unakuwa ndani yake. Utoshelevu unakuwa ndani yake. Mtu yeyote anayekaa kwenye baraza na Bwana, ndani yake kunakuwa na utoshelevu, kwa maana ya huwezi kumkuta anahangaika. Nakuta huyu leo, Bwana amesemaje? Kuna ujumbe wangu kutoka kwa Bwana, sijui ilikuwaje, sijui nini nini, sijui nini nini. Ukisikia hivi, mimi nimesikia hivi. Sijasema mtu msizungumze, mimi sijasema watu wasizungumze hayo, maana kuna mambo ya kirafiki, watu mtu na mtu mnashirikishana, hiyo ni ruhusa, haina shida. Lakini nazungumza habari ya utoshelevu. Utoshelevu maanake ni kwamba kuna mtu ambaye anakuwa hatosheki. Leo ameambiwa ataenda kuuliza kwa mwingine kesho, ataambiwa ataenda kuuliza kwa mwingine kesho. Jambo lile lile litakuwa na watu kama sita. Huyo mtu anatafuta nini hapa? Anatafuta majibu gani sasa? Kama kila mtu amemjibu kitu, ni mtu aliyekosa utoshelevu ndani yake, na ni mtu ambaye yuko hewani katika ulimwengu wake wa roho. Yuko wapi? Kwenye hewa, kwa sababu kila kinachokuja kwake, ama amekuja kwa huyu, amekuja kwa huyu, amekuja kwa huyu, bado anaona hiki hapana, labda fulani anaweza akaniambia vizuri. Nimemwona Stefano huwa anaombaga sana akichemka hapa madhabahu. Huyu anaweza kuwa labda yuko karibu na Mungu, anaweza akaniambia. Pia na Asia pia huwa namuonaga kama yeye ni muonaji vile, ngoja nikaseme naye. Pia Salome mimi natoa mifano jamani. Salome naye pia namuonaga anaomba, kwa hiyo naye pia anaweza akawa na neno la kuniambia. Lakini hata mchungaji pia anaweza akasema na mimi. Ni mtu ambaye hana utoshelevu ndani yake. Maelezo ya kuzungumza kirafiki hayo hayana shida. Mimi sizungumzii hayo. Sio mkaenda mkasema tumeambiwa tusiseme, sijui tusifanye nini. Ila nazungumzia utoshelevu. Hapa niko kwenye kipengele cha utoshelevu. Utoshelevu usipokuwepo ndani ya mtu, ndani ya mtu huyo kuna mahangaiko. Utoshelevu usipokuwa ndani ya mtu, ndani ya mtu huyo kuna mahangaiko. Na mahangaiko yakiwa ndani ya mtu, mimi alishanikuta, si niliwaambiaje? Nikaenda mpaka Kenya, naenda kuuliza, naenda na nimeshajibiwa huku. Nimejibiwa nilivyokuwa Moshi, nimejibiwa na yule niliyempigia simu wa Dar es Salaam, jibu likawa hili. Uone Mungu wa ajabu, jibu ni moja. Huyu mmoja alipewa mstari huu anipe, mwambie asome mstari huu. Huyu wa pili akapewa na akasoma, akaambiwa akamwambie. Kwa hiyo wa pili akaja akaniambia, nikaoanisha na kile nilichoambiwa nisome, ni mstari huo huo Ibrania sura ya 10 mstari wa 38. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho wangu hana furaha naye. Wakati ndo nakimbia kimbia sasa. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza nilipitaga hapo, sijaruka hewani, nilipita hapo na nikadondoka mara kadhaa, nishayumba kwa mara kadhaa. Kwa hiyo nikawa katika hali hii, nikaona hawa watu wa Tanzania hawa hawajui kitu hao. Naenda Kenya, kuna aposto ambaye Mungu anamtumia sana na anasema, na nilimwamini huyo kwa sababu hata nilivyokuwa natoroka toroka kwenye kazi huko mwanzoni, zamani sasa mwanzoni mpaka ndo nije niingie kwenye utumishi, yeye ndo alikuja kufufua utumishi wangu. Nikasema yule sasa, yule akisema nitamwamini. Kapanda basi nikaenda Kenya. Na nilipofika Kenya, si ndio niliwaambia yule aliniona na niko kwenye matatu na kusanya pesa na matatu ni yangu. So kote nilionyeshwa kitu ambacho ni kimoja. Nikafika mahali wengine, sio mimi nasema hao watatu wakubwa, lakini kuna wengine wadogo wadogo ambaye nilisemaga nao ambao hawajulikani julikani kama hao ambao sasa nawata. Lakini na wote hao yale matamanio yangu mimi ndio nilikuwa nataka kusikia kutoka kwao, wanipe majibu hayo, na kila mmoja alinipa majibu ambayo yamepingana na matamanio yangu. Kwa hiyo ile tayari wanaendelea kuamsha huku ndani, niendelee kwenda.
Jamani, hiyo stage ni mbaya. Kama uko hapo kimbia hapo. Kama uko hapo kimbia hapo haraka sana kwa kweli. Kwa neno hili la leo ondoka hapo. Amen. Ni stage mbaya sana. Nilihangaika sana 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 sana. Lakini mwisho wa kuisha ndio huyu hapa nimesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini hata kama kuna mtu yuko hivyo, Bwana atamtoa hapo na ataweza kusimama, na wengine washatolewa. Amina. Kwa hiyo hiyo ndani ya mtu anapokuwa hana utoshelevu ni kwa